Mwenyezi Mungu utuepushe na mashetani walioko njiani, utuepushe na maadui wote walioko njiani, utuepushe na ajali zilizoko njiani. Mwenyezi Mungu tuongoze tufike salama salimini.
Safari hii tuliiratibu, lakini tunategemea mapenzi yako yatufikishe salama.
Lengo na makusudi ya matembezi haya kutoka katika mkoa wa Mwanza, tutahakikisha kwamba Shirika la Muungano wa Jamii Tanzania tunafanya kampeni dhidi ya maovu katika kila kituo ambapo tutakuta wananchi wamekusanyika, na maeneo yale ambayo tutapita ni maeneo ambayo yana mikusanyiko ya wananchi kama stendi za mabasi, vituo mbalimbali na senta mbalimbali. Katika msafara huu tumeadhimia kwamba tutakwenda kutangaza majukumu yote ya serikali ambayo yamefanywa awamu ya sita kupitia chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo maafisa waangalizi wote kwa ujumla tunaondoka hapa kwa nia njema na tutafika katika mkoa wa Mara kwa nia njema. Tumedhamiria pia kuhakikisha kwamba shirika letu la Muungano wa Jamii Tanzania tunakwenda kuwaunganisha wananchi wote na kuwatia moyo wananchi wote waliokata tamaa katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu hiyo, Shirika la Muungano wa Jamii Tanzania hatutarudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linabaki katika maadili yaliyo sahihi na maadili yaliyo ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwekeza misingi yake ya kwamba wananchi wote wa Tanzania tutaenzi na kufuata na mienendo yake ambayo ameiacha kama taifa letu la Tanzania ambavyo tunaendelea kutumia misingi ya kikatiba yetu.
Kwa majina naitwa Robert Kila Lutema, ni mwenyekiti wa shirika la MJATA mkoa wa Mwanza. Leo tunazindua matembezi yetu ya kizalendo kutoka mkoa wa Mwanza kuelekea mkoani Mara kwenye makumbusho ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa alipenda sana muungano na ndio maana akaweza kuunganisha chama cha TANU na chama cha ASP kwa ajili ya kudumisha umoja. Tunaamini ya kwamba muungano ndio unaolinda nguvu ya taifa. Lakini dhamira kuu ya matembezi haya ni kuhamasisha wananchi kupitia matembezi haya, lakini pia kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali ya kimaadili ambayo kwa sasa hivi dunia pamoja na taifa kwa ujumla kumekuwa na changamoto ya kimaadili. Kupitia shirika letu la Muungano wa Jamii Tanzania, sisi tumeweza kufanya matembezi haya ili kuweza kudumisha muungano wetu, kutoa elimu ya maadili kwenye jamii, lakini pia kuikumbusha jamii kwamba kila aliye raia ana wajibu wa kulinda rasilimali pamoja na miundombinu inayomzunguka. Kwa hiyo matembezi haya ni ya kizalendo kabisa, ni ya wananchi wote wa kutoka mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, yanayoratibiwa na shirika la Muungano wa Jamii Tanzania. Niwashukuruni sana waandishi wa habari mlioweza kufika kutunga mkono katika matembezi yetu ya kizalendo ambayo tunayaanza hivi leo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Karunde William Kafiti. Basi ni jambo jema kwa siku hii ya leo, tunaanza matembezi ikiwa tarehe 20 kuelekea Mwitongo Butiama, kwa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyepigania uhuru, aliyeleta ukombozi na pia amekuwa msaada kwa serikali yetu ya Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla, kwani ndio ameleta upatanishi na kupatikana ukombozi wa mataifa mengi katika nchi yetu ya Afrika. Lakini ziara yetu hii kwa ajili ya kwenda kuwapatia watu hamasa na kujitambua kwamba wana haki katika serikali, lakini pia wajiamini kwamba maisha wanaoishi waendelee kupambana na kujenga maadili katika familia zao kwa watoto na wakubwa. Lakini zaidi ya yote pia waangalie tuna janga kubwa la ushoga na masuala mengine ya kijamii. Hivyo basi katika ziara yetu tunapinga hayo mambo yote, tunahitaji tuishi maisha ambayo ni makuu na kwa msaada wa Mungu.
Mimi naitwa Jumanne Ramadhani Mganga, ni mwenyekiti wa mila na desturi MJATA.
Sababu iliyonipelekea mimi kushiriki matembezi haya ni kuunga mkono dhidi ya kampeni dhidi ya maovu, lakini vile vile ni kuhamasisha jamii juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa ili jamii iweze kushiriki kwa pamoja, ichague viongozi wanaowataka na wanaokubalika na jamii.
Kwa majina mimi naitwa Charles Yohana Njiga, ni afisa mahusiano kutoka shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania. Kama ambavyo mnavyoona wananchi wamekusanyika mahali hapa, tutakuwa na matembezi siku ya leo ambayo ni matembezi ya amani kabisa kuelekea Butiama, kwa maana ya kuenzi maadili ya baba wa taifa. Kwa hiyo tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema kampeni ya uamsho wa maadili ya jamii Tanzania. Hivyo tunayaenzi maadili mema ambayo pia aliyafanya baba wa taifa, na sisi kama wananchi tumeamua kutembea kuanzia hapa, kuanzia kituo cha Igoma tutaelekea mpaka kufika Mara ambayo tumekusudia tutatembea takriban siku 7 tuwe tumeshafika. Kwa hiyo inaweza zikawa siku 5, lakini ndani ya hizo siku 7 tutakuwa tumeshafika. Na wananchi kweli wamehamasika na tumekusudia kweli kutembea. Na sisi kama shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania tutayaongoza matembezi haya ikiwa ni kama sehemu pia sisi kama shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania tunapinga kampeni dhidi ya maovu, na tunaamini sasa hivi maovu mengi yanatokea kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya wananchi au sehemu ya shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania, basi tumeamka na kampeni ya kuamsha uamsho wa maadili ambayo pia kama sehemu ya muasisi na baba wa taifa aliyafanya na aliishi maadili mema na maadili mazuri. Kwa hiyo jamii zikiwa na maadili mema, tunaamini maovu hayapo.
Umefanya mambo mengi Tanzania tunajua. Mujata tuko.